Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Zaidi ya wanafunzi 66 wa shule za sekondari mbalimbali katika kata ya Kigogo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wanatarajiwa kufikishwa katika baraza la kata hiyo kwa ajili ya kuchukuliwa hatua zaidi za kinidhamu baada ya kudaiwa kwamba ni watoro na wameshindwa kuhudhuria masomo katika kipindi cha zaidi ya mwezi mmoja. Wanafunzi hao ambao leo wamefikishwa katika ofisi ya mtendaji wa kata ya Kigogo huku wakiwa na wazazi wao, wanadaiwa pia kuwadanganya wazazi wao juu ya mahudhurio yao shuleni, kitendo ambacho mtendaji wa kata ya Kigogo amesema ni matokeo ya wazazi wao kushindwa kufuatilia mienendo ya watoto wao.
Taarifa zao ziko shuleni, lakini sisi taarifa imetoka shuleni kwa academic master. Wanasema taarifa zao za kuto kufika shuleni zipo shuleni. Umeelewa? Lakini orodha hii imeandaliwa tarehe 27 mwezi wa 4, ambao si kama serikali inatakiwa tuchukulie hatua kwamba hatuwezi kuletea orodha wanafunzi wafike shuleni. Sisi tumeikalia orodha nani maofisini. Hatujawakamata, tumewaandikia barua za wito. Wote wamepelekwa, imeandaliwa barua za wito na baraza langu la kata, wakapelekwa shuleni, ilikapelekwa shuleni kwao pale nani Kigogo, wenyewe wakafuata taratibu mekanizmu wakapelekea wazazi wao.
Yaani tumeletewa barua kwa watoto wetu ni watoro wa shule. Yaani unaweza kukuta mtoto unamtoa nyumbani anaenda shule, kumbe afiki shule. Mimi kama mzazi nimeguswa na nathibitisha hilo, na niko tayari maamuzi yote atakayochukua serikali. Kwa sababu sipendi mwanangu kubaki nyumbani. Mwanangu kwa form 4 nahitaji asome. Yaani ni kuwa tunaangalia madaftari, lakini unajua ukweli huwezi kutembea na mtoto saa zote, au saa nyingine sisi kama mimi ni mjane. Kwa nakuta muda mwingine narudi nimechoka, lakini najua wajibu wangu. Sasa nimeletewa barua, naungana na walimu kusema kweli ni mtoro.
Mimi nazungumzia kama ni uongo, manake kuna watu wengine watoro, najua watoro ni watoro zaidi yetu sisi. Sisi wengine tulikuwa tuna ruksa, wengine tumeenda kwenye project pia tuna ruksa. Na nataka niulize, kazi ya kuita majina ni ya mwalimu, lakini anapewa mwanafunzi, na hao wanafunzi wengine anakuja anamuonga ule monta ili amwandike nipo siku zile ambazo hajaja na hajaaga. Lakini sisi wenye ruksa tunaandikiwa hayupo, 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 na mwalimu naenda kumwaga haji darasani kumwambia monta huyu kaniaga.
Tuendelee kupekua Kurasa. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam Bwana Ali Hapi amewaagiza wasimamizi wa hospitali za serikali katika manispaa hiyo kuhakikisha wanasimamia uboreshaji wa huduma za afya na kuhakikisha wanakuwa na kitengo maalum cha kupokea malalamiko ya wagonjwa wanaofika katika hospitali hizo. Mkuu huyo wa wilaya ya Kinondoni amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokutana wakuu wa hospitali za manispaa hiyo kwa lengo la kuwapa miongozo mbalimbali ili kuhakikisha malalamiko mengi yanayotolewa na wananchi yakiwemo kukosa huduma bora za afya yanamalizwa.
Tuboreshe huduma, tuangalie mfumo wa vifaa tiba, dawa na kadhalika. Tuangalie mfumo wa kwa motivate watumishi, tuangalie mfumo wa malalamiko sugu. Na mimi naagiza kwamba kabla sijapata malalamiko yoyote, nataka DMO ndio awe anajua haya malalamiko. Haiwezekani mimi nimelala usiku, mtu ananitumia ujumbe, DMO hiyo habari hana, mkurugenzi hajui. Jana namuonyesha mkurugenzi, anambia angalia hiyo. Mheshimiwa, hapa Palestina hata panado hatuna, mheshimiwa DC.
Tuhitimishe kupekua Kurasa kwa elimu. Wakulima katika maeneo ya vijijini nchini Tanzania wameshauriwa kuzitumia taasisi chache za kifedha zilizopo katika maeneo yao kwa kupata fedha zenye masharti nafuu ili ziwasaidie kuendeleza mazao yao ya kilimo na kupanua wigo mpana zaidi katika sekta hiyo. Ushauri huo umetolewa na mtaalamu mshauri kutoka taasisi isiyo ya kiserikali inayojishughulisha na kuwaendeleza wakulima, Bwana Gabriel Kivuti, wakati alipokuwa akizungumza na Kurasa kwa lengo la kuelezea jinsi wakulima wanavyoweza kukuza sekta hiyo hapa nchini.
Mastercard Foundation ambayo wametenga kiasi ya milioni 15 mpaka 35 ambazo zitaweza kusaidia ubunifu na pia ukarabati na ongezeko na kupanusha kazi za benki ili ziweze kutekeleza wajibu wao wa kufikia wakulima wadogo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi na nikutakia utazamaji murwa na bomba wa vipindi vyetu kutoka hapa EATV.